Hana furaha ndani ya klabu wanashindwa, akaeleza machungu ambayo anapitia kwa mujibu wa mwanasheria wake kwamba ni kamati hamjamsikiliza Feisal kwa sababu amewaeleza hapitii wakati mzuri kwenye klabu, anahitaji kuondoka.
Tukienda hivyo anavyotaka mtu mwanasheria wake, vikao havitaisha, kwa sababu sasa hivi watatokea wengine watakuja sema kuna na haya. Sisi tulifunga kikao, tunatoka mwanzo tulitoa tahadhari kwamba Feisal tutazungumza naye sisi tu kama kamati, tutamuuliza sisi wajumbe ya kwetu sisi ambayo ya kututosheleza sisi baina sisi na kamati. Kwa hiyo haikuwa kwenye record ya kusawasilisha kama wakili hawakuwasilisha, isipokuwa tuende mbali zaidi, wakili aliomba na wakapishana na mteja wake katika hayo maelezo ambayo hatukuwachukulia ushahidi. Mteja wake ambaye ni Feisal alisema anaomba, yani alitaka kupumzika, hataki tena kucheza mpira, katika hiyo maelezo yaliokuwa nje ya kikao. Lakini wakili aliomba kwamba anataka mchezaji wake tumwachie, tumfungulie na awe huru kucheza klabu yoyote. Sasa utaona
Maelezo yanakinzana.
yanakinzana, lakini sisi hatukuyachukulia kwenye maanani haya tuliyozungumza, kwa sababu toka mwanzo tulishaamua, na katika kubishana kwao tulikaamua kwamba Feisal asihojiwe, tukabidi tuhoji sisi tu nje yetu ya nje ya kikao wakiwepo.